Maana ripoti mbalimbali za mfalme wa soka kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zinakaribia kukamilika ziko nyingi sana, na hapa leo nazungumza nikiwa sehemu moja hivi Kibaha mahali moja au picha ya ndege, na kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Kama ambavyo unaona hapo nyuma hapo ni kwa Philbert Bayi. Hapo ni kwa Philbert Bayi, na Philbert Bayi ni miongoni mwa wakongwe katika riadha, miongoni mwa wanariadha bora kabisa kwa kutokea kwenye nchi ya Tanzania, na niko hapo kwenye hostel zake kwa Philbert Bayi. Hapa ni Kibaha picha ya ndege, lakini pia hapa ndiko ambako kambi za wachezaji mbalimbali huwa zinafanyika kwa upande wa timu za mataifa mbalimbali, na pia timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa michuano ya All Africa Game ambayo ilikuwa inafanyika kule Accra, Ghana, pia ilifanyika hapo ndani ambako kuna uwanja wa mpira wa miguu, eneo la kufanyia mazoezi sparring kwa upande wa masumbwi, lakini pia kuna mazoezi ya netball na volleyball na mpira wa miguu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo leo nimeamua kumtembelea mzee wangu Philbert Bayi kuja kufahamu vitu vingi kweli kweli. Bana, ziko taarifa nyingi sana za kimichezo na mimi nimeona kwamba nianze kusogezea moja kwa moja kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea. Nilikujuza hapo awali kwamba Simba wao wana mgogoro wao unaoendelea kwa sasa. Zile hekaheka bado hazijaisha, hemwa hemwa bado hazijaisha, lakini wanaendelea kufanya usajili, na habari nilizonazo ni kwamba nilikujuza juzi kwamba Christus Magori ambaye yeye alishawahi kuwa CEO wa Simba katika mafanikio ambayo Simba alianza kuyapata mataji, Magori alihusika pia katika sajili mbalimbali kama kina Pape Ousmane Sakho, kina Peter Banda na wengine wengi, lakini kwa sasa naambiwa ametinga pale Zambia, yuko Zambia pale Ndola na anafanya mazungumzo na wachezaji wawili kwa ajili ya kuweza kuwasajili kwa upande wa Simba. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba Simba wako nao mbioni kukamilisha usajili wao ni Joshua Mutale, ambaye Joshua Mutale anacheza winga ya kulia na Simba wanamfahamu zaidi Joshua Mutale ambaye alicheza Power Dynamos msimu uliopita, alifunga jumla goli 8 kwenye ligi ya Zambia, na miongoni mwa wachezaji bora sana ambao waliwasumbua sana Simba ni Joshua Mutale. Unakumbuka alikuwa amevaa jezi yake namba 7 na alikuwa anawapeleka kwa kasi sana, unafahamu hiyo. Na kipindi ambapo Simba alikuwa na struggle kupata matokeo, Joshua Mutale ndio alikuwa kwenye high peak kweli kweli, na sasa Simba wako vitani kuweza kumnasa mchezaji huyu. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa Magori anapambana nao pale Zambia ni pamoja na Rick Banda. Kwa hiyo wachezaji wawili kwa mpigo wale wanaweza wakatoa Msimbazi, lakini karata ambayo Simba wanaitupa ni kwa Joshua Mutale ambaye wanasema kila kitu kiko sawa sawa, kila kitu kiko on set. Ni swala la muda tu mchezaji huyo kuja kuweka sign dole gumba pale Simba ili basi aweze kuwatumikia Simba. Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani? Kwangu mimi naweza kusema ni mchezaji ambaye alikuwa na deserve kucheza Simba au klabu yoyote kubwa kwa sababu work rate yake uwanjani ni kubwa sana, lakini pia ana determination ya hali ya juu na ni mpambanaji pia, lakini pia ni wale modern wingers ambao ni mawinga wa kisasa, sio lazima afike kwenye kona ndo apige kona. Ni wale mawinga ambao wanaweza wakaugawa uwanja wakaingia deep, wakatoka wide wakaingia deep, wakapiga pasi za mwisho, pasi za magoli, na mwisho wa siku pia wakamrahisishia kazi mfungaji kama forward. Lakini pia hata wao ni mawinga wale ambao wana uwezo wa kufunga magoli. Ndio maana msimu uliopita amefunga goli 8 kwenye ligi ya kwao ya pale Zambia. So to me, miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa kwa Simba ni kukamilisha hizo sajili ambazo zinatajwa. Unapomzungumzia Mutale akamilishe hilo deal lake, ina maana hapo nyuma kuna mchezaji kama wa kuitwa mwamba kabisa, mchezaji wa kuitwa Rick Banda, na huyo Rick Banda pia ni winga, lakini ukiachana na Rick Banda kuna mtaalam wa kuitwa Siji Poku, na naambiwa pia Siji Poku pengine pia akatua pale Unyamani. Kwa hiyo hao ni wachezaji wa kimataifa ambao wanatajwa pale Simba, na ukiachana hivyo bado kuna eneo la kiungo mkabaji, Simba wana mpango huo, lakini pia wana eneo la fullback right, wanamleta mchezaji wa kimataifa wa kigeni, lakini pia bado wanapambana kuhakikisha wanapata eneo la namba 10 bora zaidi, kwa sababu Chama kuna hatihati either abaki au asibaki, kwa sababu Chama abakiza siku 15 kusalia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mkataba wake unaenda kuisha, ziko siku 15 za Chama ambazo zinahesabika, na habari zilizopo ni kwamba Simba hawana mpango sana na Chama kutokana na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji, ameona kwamba Chama muda wake umeisha na imetosha sasa Chama kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine kutokana na demand ya Chama kwa masuala mazima ya kimkataba. Anahitaji fedha nyingi sana, anahitaji mzigo wa maana sana ili kuweza kusalia, lakini Mo anataka wachezaji wapya wenye damu changa ambao wana maono mapya na klabu, kwa sababu Simba sasa hivi wanataka kutengeneza timu ambayo inakuwa ya ushindani zaidi. Hawataki kurudia rudia wachezaji ambao wamepita. Anataka kuleta wachezaji ambao wanakuwa na uchu wa mafanikio, lakini pia wana uchu wa kwao binafsi kuweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So wanaboresha katika eneo hilo la ushambuliaji, lakini eneo la kiungo mkabaji nimekujuza hapo, lakini pia bila kusahau pia pale nyuma katika eneo la ulinzi mbavu ya kulia pia wana mpango wa kushusha chuma. Taarifa zikufikie kwamba hivi karibuni kabla ya kuelekea michuano ya Kagame ambayo inaenda kuanza kutimua vumbi Julai 6 hapo kesho kutwa tu, baadhi ya nyota wa kimataifa ambao Simba watakuwa malizana nao wataanza kukidimua, kwa maana kwamba wataanza kucheza ili kuweza kuwapa viongozi pia nafasi ya kuweza kuwa determine kwamba hawa ni wachezaji wa namna gani, wana deserve kuvaa jezi ya Simba na vitu kama hivyo. So to me, mambo ambayo yanafanyika kwa sasa ni mazuri, na pengine Simba wanaweza karudi kwenye ule ushindani wao na wakarejesha mataji yao kwa msimu ujao, kwa sababu unapomiliki mchezaji kama Mutale, Rick Banda, Sijipo Kuu, una mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye anatajwa sana kutokea pale Congo AS Vita Club, una wachezaji kama hao kina Yan Makusu Mundele ambao pia wanatajwa. Kwa hiyo wanajaza wachezaji ambao wana huo uwezo mkubwa kweli kweli wa kufanya maajabu ndani ya uwanja, na lakini pia ni experienced players ambao wanaweza kuofa matokeo kwa kadiri ambavyo wanahitaji. Sasa kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu kwamba Simba sawa wanaendelea na vita zao chini kwa chini, lakini still bado wanaendelea na usajili. Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa, waendelee kuisupport timu yao. Nachowashauri tu Simba ni kwamba wanapaswa kuwa watulivu kwa sasa. Ya Mangungu na Mo wawaachie, Mangungu na Mo wawaachie, wao wa focus na timu yao kwa sasa, lakini pia waendelee kuwasupport hata kwenye maombi, pia waiombee Simba kwa sababu misukosuko inapotokea ndio chanzo cha mafanikio. Sio kwamba kila misimu unaweza ukapitia changamoto hiyo hiyo, kuna muda utanyanyuka upya na mtarejea kwenye ule ubora. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea popote pale duniani. Leo Manchester United haina Sir Alex Ferguson, unaona bado ana struggle, UEFA wanaipata kwa tabu, hawaendi na nini. Arsenal wanapambana nafasi ya kwanza hiyo wanaenda nayo, lakini mwisho wa siku anadondokea pua, anashindwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo kwani Simba wao kina nani washindwe kupitia hii ambacho wanakipitia kwa sasa? So ni hali ambayo inatokea, na bahari ikichafuka wa kushikamana ni mashabiki na wanachama, kwa sababu Simba wana miezi miwili, huu mwezi wa 6 na mwezi wa 8 ambako Simba atakuwa wanaingia moja kwa moja kwenye michuano ya ngao ya jamii. Wakimaliza ngao hapo hapo watakuwa na Simba Day. Wakitoka Simba Day moja kwa moja kwanza kabla ya ngao wana Simba Day. Kabla ya Simba Day wana ngao. Baada ya ngao sasa ndio ligi inaanza. Wao ni kwamba mambo yanabadilika. Kwa hiyo wanapaswa kukaa kwa kutulia, utulivu uwepo ili waweze kufanya mambo yao vizuri na mwisho wa siku akafanikiwa. Ni hayo kwa leo, lakini pia endelea kusubscribe, usiache kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Bwana, ya Yanga ninayo. Gamondi amekataa wachezaji wengi sana pale. Augustine Okrah Magic, Skudu Mahlangu Makudubela, Joyce Lomalisa, lakini pia anatajwa Augustine Okrah Magic pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa wanaondoka pale Young Africans.